Episode ya 18 leo.
Mi sipendi kuhesabu hizi episode. Yaani mi sipendi kuzihesabu kwa sababu zinanipa anxiety.
Tufikia episode 100 ndo tunaacha kuhesabu.
Klub A-Z. Swali, kazi, jibu.
Uzuri ni kwamba kila binadamu ana career yake. Yaani hamna, mimi sidhani kama kuna binadamu ambaye hana career.
Sio career wa TFF lakini.
Hivi Kiswahili cha career ni nini? Kiswahili cha career ni nini?
Ni kama fani.
Funny.
Fani, eh?
Yeah.
Kila mtu ana fani yake ambayo
Fani.
Yeah.
kila mtu ana fani yake ambayo ndio inatengeneza tafsiri kamili ya maisha. Yes, kwa hiyo leo ni A to Z kuhusiana na career, lakini sana sana kuhusiana na kuwa na coach ambaye anakupika kwenye career yako, kwenye fani ambayo wewe uko. Kwa hiyo kwenye ule mwendelezo wa swali kazi jibu ambayo ndio tagline ya Klub A to Z, leo tutajibu maswali na tutaonesha njia au hiyo kazi na tutapata majibu kuhusiana na career coaching. Na uzuri ni kwamba leo tupo na kocha mwenyewe ambaye ndo ana coach career za watu, anaitwa Victoria.
My name is Victoria Wilson Mabuba. Professionally, I'm HR expert. I'm a career coach as well. I'm also a trainer in all the soft skills. I'm also a team building expert. I've more than 15 years experience of work, and I've worked with multinational companies, the local companies in Tanzania, and I've helped more than 400 people getting jobs inside the country and outside Tanzania.
Karibu sana Klub A to Z.
Asante.
Ni jirani yetu hapa Nature Nest Hub. Ana chakula ambacho kinafaa kuliwa na wana Klub A to Z. Kwa hiyo tumemleta jikoni leo sasa tupike na kupakua pamoja, atupitishe kwenye concept ya kuwa na career kwenye whatever you are doing.
Exactly.
Na mimi nimeifananisha hii issue ya career coach na kama watu wanasemaga bwana, mimi nina mchungaji wangu. Naenda kwa mchungaji wangu bwana.
Mtu au mtumishi wangu.
Mtumishi, exactly. Mtumishi wangu.
Mtumishi ndo common sana.
Na mtumishi wangu bwana.
Wanasemaga hivyo kweli?
Au daddy.
Hebu watoto watoto wa kike wanasemaga dada.
Kuna daddy, eh?
Wenzetu wale ambao wanaamini kwenye mambo ya asili kwa ancestors wanasema mimi na mganga wangu. Na mganga wangu ambaye bila huyu mambo yangu mimi
Mganga wangu.
Toboi.
Mambo yaende.
hayaendi kabisa. Kwa hiyo nikasema okay, kwa hiyo basi career coach anaweza kuwa ni kama mganga wako kwenye fani ambayo wewe uko nayo.
Exactly.
Anaweza kuwa ni kama mganga. Vile ambavyo yule ana depend kwa mganga, ana depend kwa ancestors wamsikilize. Wewe pia kwenye career yako ni vizuri ukiwa na coach ambaye ndo anakuwa ana coach. Sasa nataka tu blend your concept ya mganga na mteja wake na career coach na mtu ambaye ana career yake. How comfortable are you kudeal na maisha ya mtu na kati pia wewe una mambo yako?
Kwanza nitaanzia na yenyewe career coaching ni nini?
Career coach ni kitu gani?
Yeah, kwa sababu watu wanaichanganya, wanachanganya changanya na vitu vingine. Hii ni profession, yani ni fani pia, kama mtu ambavyo ni mcheza mpira au mtu ni mwalimu, ni daktari. Kwa hiyo ni fani ambayo tunasomea. That is number one. Ambayo ukiniuliza, ulimuuliza baada ni bure au inalipiwa, of course sio bure. It's not for free.
Gharama yake inaweza
Sasa gharama yake sasa inategemea. Kwa sababu tuko wengi, unajua kwenye soko, ingawa kwa Tanzania inawezekana hatuko wengi. Kwa hiyo inalipiwa unless mtu amue tu kukufanyia kwamba mimi nitakuchukua wewe nikufanyie coaching na usinilipe. Atakuwa na sababu zake zingine au kama ni strategy yake pia ya biashara. Lakini kawaida inalipiwa.
Ina utofauti na mentorship.
Yes, ina utofauti mkubwa kabisa. Kwa sababu mentorship ni process ambayo unakuwa na mtu ambaye anakuelekeza au ana share experience yake ya maisha au ya kitu fulani, kwa mfano mahusiano au maisha yake tu aliyopitia, kwa sababu tu hiyo ina base kwenye uzoefu wake, purely experience, yeah.
Experience, yeah?
Lakini career coaching ama coaching, it's not based on my experience.
It's based on the academics, the facts.
The skills, yeah, the facts, the strategies, in a process, umeona? Kwa sababu coaching, the tofauti yake sana inavyokuja na mentorship. Na coach mtu ambaye tayari ana kitu. Yaani huwezi ukaja empty afu unataka coaching ikusaidie. Mfano tu mzuri, mcheza mpira. Ndio maana wewe Allan hapo sio mcheza mpira. Huna kipaji.
Mi kwa sababu tu sikuwa na career coach.
Hana kipaji, umeona?
Eh?
Yani,
Yaani
Kipaji inaweza kipo
hana kipaji cha mpira.
cha mpira yeye hana cha mpira.
ila hakikuwa nurtured, yes.
Hakikuwa nurtured. That's the thing.
Hakikuwa nurtured, yes.
Kwa hiyo kwa mfano angalia wale wacheza mpira wote walioko kwenye zile timu kubwa kubwa tunazozijua. Ili awe mcheza mpira akakutana na coach pale uwanjani, lazima awe na kile kipaji kwanza. That's the first thing they should have.
Okay.
Alafu yule coach kazi yake ni kumsaidia kile kipaji aweze kukitoa na kukitumia kilete matokeo. Ambayo ni nini kwenye mpira?
Matokeo mazuri.
Sasa inategemea position yake. Wewe unafunga magoli, utafunga. Wewe unakaba, utakaba.
Umeona? Kwa lazima kwanza awe na kitu. Kwa hiyo kwa mfano mimi ninapofanya coaching ya career, siwezi kumcoach mtu ambaye hana fani. Yani like hujui hata unataka nini. Hujui unajua nini. Yes. Kwa hiyo nasema career coaching ni profession tofauti na mentorship.
Na mentorship, yeah.
Mentorship is based on experience, lakini coaching is a purely profession na nitadili na mtu ambaye ana kitu anafanya. Ila kuna sehemu kama amekwama, hajui aende wapi au aendeleze nini, lakini tayari ana kitu.
So hapo nina maswali mawili. Kwanza, so career coaching, is that your career?
Part of my career because yeah.
Oh, it's part of your career.
Yes.
Nakumbuka uliniambia ni HR, eh?
Yes, professional HR. After HR kufanya miaka mingi nikafanya course za coaching.
Are you specialized as in certain careers? Kama vile madaktari wanakuwaga, huyu ni daktari wa macho, huyu wa watoto, huyu wa nini?
Watoto, Nimekuelewa?
Eh? Ama wewe ni just a general doctor.
Generalist.
We career yote, we njoo tu, mimi nitakuelekeza njia.
Okay. So mimi naweza kajiita generalist kwa sababu tofauti sasa sina madaktari. Daktari anakupa ushauri, anakuambia hapa kula chakula hiki au kula dawa hii. Mimi sina dawa nayokupa. Mimi coaching is all about asking, asking. Mimi nakuuliza maswali mpaka majibu utatoa mwenyewe. That's why I say it. When I coach, kila kitu unakuja nacho wewe.
Okay.
Yaani majibu yote anayo mteja wangu.
Unayo.
Ila tu kuprobe, kumfumbua.
Yaani wewe kazi yako ni kumfumbua.
Umeelewa? Kwa hiyo siwezi nikasema kama mtu engineer siwezi kumcoach.
Kumfungua, ya.
Mimi na coach engineer, rubani wa ndege, mfagiaji, kwa sababu tayari ana kitu anafanya. Ila kuna vitu hajui kuhusu yeye mwenyewe.
Unaona sasa nilikwambia anaingia mule mule kwa sababu
Kwamba ni mganga.
kwa sababu wazee kule bwana wao wanakochi kila kitu. Hamna kitu kinawashinda.
Kila kitu, kila kitu hiyo.
Ukienda kwa wazee kule kila kitu kinajibu yani kila kitu kinajibu.
Yaani mi bado nataka nielewe zaidi kwa sababu kuna hizi concept nyingi za dunia imetukabidhi. Mentorship nimekuuliza, umesema ni tofauti.
Ni tofauti.
Sasa hivi umezungumzia unachokisema ni kama therapists ama psychologists. Najaribu kuangalia utofauti wake ukoje, kwa sababu hata wao wanakuuliza maswali mpaka wewe mwenyewe unaanza kuona majibu yake, aha, kumbe ni hivi, kumbe ni hivi, kumbe ni hivi, yeah?
Majibu yake.
So hebu jaribu ku unpack zaidi the whole concept of career coaching, na pia baada ya hapo tuambie mtu ana realize vipi kwamba nahitaji kuwa coached, kwa sababu everybody tunasemaga, "Ah, mi career yangu bana, mimi ni winga."
Okay. Okay.
Mtu ameshajipa jina mimi, inawezekana ama mimi sasa inabidi sasa apate coach kwamba unakuwa winga kweli wa namna gani, unafanikiwaje?
Hiyo winga ni career pia, yeah. Yeah, nadhani inakuja kuja. Kuna wengi wanaifanya.
Yani mwisho wa bomba ni upi kama tunaingia kwenye hilo bomba? Yani what is the end goal for coaching someone on their careers?
Nimependa hiyo mfano wako wa mwisho wa bomba. Na mimi nitaanzia hapo hapo. Bomba ni refu sana. Inaweza kaa refu au fupi, inategemea. So let's assume tuna bomba refu, alafu kila mmoja anatakiwa afikie kipande chake anachotaka. Kwa mimi kama career coach, lile bomba wewe nitakwambia unataka ufike wapi. Kwa sababu bomba inawezekana lile tufanya lile mwisho. Wewe jikatie mwisho wako. Kwa nikawa na mcoach mtu namuuliza, unataka nini? Nataka mafanikio kwenye career yangu. So nitamuuliza, what does success look like to you? To you, not kwa kila mtu. Success yako na yangu tofauti.
Ni tofauti.
Umeelewa? Kwa ndio maana kwenye ile bomba kila mtu atachagua kipande chake. Mimi nataka niende mpaka pale. Ila mimi au mwingine mimi nataka niishie tu hapa. Sina shida ya vitu vikubwa. Kuna watu hawataki vitu vingi. Anataka tu yeye niwe na uhakika kwamba mshahara wangu utakuwa kila mwezi nikiwa hai. Nisifukuzwe hii kazi. I'm okay with my salary, I'm okay with my job. Ila tu nibaki hivi hivi nilivyo. Ila kuna mwingine ana vitu vingine. Sasa mimi nataka niongeze mshahara, nipate promotion, umeona nimekaa miaka mingi. Nadhani hapa sasa ndo najibu swali la pili kwamba mtu anafikia stage, yani anafikia vipi?
Ana realize vipi kwamba I need to be coached, yeah.
Yeah. So there are so many stages, mara different stages. Kuna watu wengine mpaka anapoteza alichonacho anakuwa hajarealize kama alikuwa anahitaji coach. Na hao ndo wengi.
Na sorry, hapo niongezee swali wakati unaendelea. Huwa wanajua kweli wanachokitaka?
Wengine wanakuwa wanajua lakini hawajui wanakipataje. Ila wanachokitaka wanakijua. Ila jinsi ya kukipata, mchakato wake ndo wanakuwa hawajui how.
So they know what but they don't know how.
Kwa mimi nawapa the how. That's where I come in.
Okay.
Many people know what they want. Especially wako kwenye makazi yao, kwa sababu wengi unakuta wasomi, wana madegree, ma masters, lakini
Wasomi hai.
wasalimie tu wasomi. Wanajua wanachotaka.
Wasomi wanatafuta kazi sasa hivi wasomi.
Umeona? Ila tu sasa jinsi ya kupata hicho wanachotaka. Kuna kapuzzle wanakuwa hawaja kasolve. Sasa hako mimi ndo nawasaidia kukasolve.
So far una muda gani tangu umeanza kucoach watu kwenye career zao?
Mimi miaka yangu ya HR kama HR ni miaka zaidi ya 15. Kwa coaching nimeanza kucoach tangu nafanya kazi ya ajira.
So it came naturally.
It came naturally wakati nafanya services za HR, nikaa na coach watu. Kwa hiyo kuna watu wengi sana ambao mimi wakionaga interview zangu, they know what I've done to their careers, transformations walizopata. Kwa hiyo I've coached. Baadaye nikasema hivi, you know what? Mimi nikalia kwamba hii ni huduma ambayo watu wanahitaji. Kwa hiyo ikabidi ni dedicate muda, nikasoma, nikafanya certification na saizi nachaji watu, napata hela kwa kuwa coach.
Okay.
Yeah, kwa sababu mwanzo nilikuwa na coach tu watu bure, si niko kazini nalipwa mshahara.
Yeah, inakuwa part of your job actually.
And part of my job, yeah. Yeah, yes, lakini baadaye nikaona pia kuna marafiki zangu ambao siko nao kwenye kazi, they are stuck, nikawa na coach hivyo.
KPI.
Wanapata matokeo. Baadaye nikasema, ah, kumbe ni biashara inaweza kanilipa. So I started researching, nikagundua nchi za wenzetu watu wako mbele sana na haya maswala.
Yeah, na nyinyi ni watu muhimu sana.
Lakini kwa Bongo,
Tunaonaga hata kwenye mamovie huku. Yani unampata career coach, yani unaona kabisa kwamba how important that person is.
yeah.
Yani wana depict importance kwenye stories.
Sisi kabisa, lakini kwa Tanzania ni field ambayo bado iko haina watu.
Ni kwamba coaches hawajaona that is an opportunity, au wanaofundishwa wanaitwa coaches.
Coaches, yeah, wanaita coaches.
Ama coaches hawajafunguka kujua kwamba kumbe kuna ulimwengu wa kuwa coached.
Nadhani zaidi ni coaches. Ndio maana mwanzo nilisema kwamba watu wanajua wanachotaka ila hawajui jinsi ya kukipata, na hawajui kwamba kuna watu tayari wanajua jinsi ya kuwasaidia wakipate.
Oh, yeah.
Kwa sababu kuna watu wana crack codes nyingi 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 nyingi, yani anazungusha kitu ili aje apate kitu hichi hapa. Lakini kuna mtu ambaye angemsaidia kwa sababu maisha ya ajira unajua ni mafupi, yako timed. Miaka yako 60 ikifika, ndugu yangu tunakupa mkono, bye. Ehe, sasa miaka yako 60 unataka upambane, ufumbue mafumbo yote ambayo unadhani unataka ujue wewe mwenyewe. Unachelewa kwanza, unaweza ukapata, ila unaweza ukachelewa sana. Kwa sababu hujui, yani kila kitu unataka ujifunze mwenyewe pole pole. Miaka isubiri. Unaingia kijana kazini, miaka miwili baadaye una mke na watoto wawili.
Yeah. Yaani ukihit 60 ndugu yangu, unarudi nyumbani, unakuwa tu unakunywa chai na miogo pale
Na watu wanakasirikaga.
Yaani mimi sasa hivi ni mwanangu nanilii pale Hamisi Bwaje pale amemaliza chuo, kapata ajira sasa hivi ana miaka 22.
nyumbani asubuhi.
Yeah, anayo tu.
Anatakiwa astaafu baada ya kufikisha miaka 60.
Ndiyo.
Yaani ana miaka 38 ya kufanya kazi.
30 na tu. Ni mingi ila sio mingi.
Kama akipata ajira sasa hivi ana miaka 38 ya kufanya kazi. Hapo kuna miaka 20 ya kuipoteza kwanza, alafu kuna miaka 10 ya kwanza kujiuliza.
Kwa sababu umeona kujitafuta, uelewi yani. Mimi nawafahamu watu ambao nilikuwa nikiwaita kuwapa barua kwa sababu kabla hujaretire tunakukumbusha.
Oh.
Mtu anakuja anagombana, anakasirika. Naambia mzee, hii miaka ulitutajia mwenyewe ujue wakati unaomba kazi.
Anakuja anasema sio mimi huyu, sio miaka yangu.
Sio mimi tena.
Kwamba muda wake wa kustaafu bado haujafika.
No, yani umefika lakini yeye mwenyewe anaona kama yuko kwenye denial, haamini. Mbona umefika haraka?
Hataki kustaafu.
Hataki kustaafu.
Hataki. Anakasirika mpaka mnakuwa hamsalimiani tena. Mimi afu namwambia mimi nimekuita na kukumbusha tu kwamba miezi 6 ijayo tutakuwa tunakuaga.
Hivi hakunaga HR wa wanasiasa au anawakumbusha kwamba jamani, muda wenu umefika, haya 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 haya, kusanyeni virago.
Sheria ya siasa iko tofauti kidogo.
Kungekuwa kuna mtu wa namna hiyo.
Mwanasiasa ni kitu kipana sana unazungumzia.
Wale wana sheria yao nyingine sasa.
Au unazungumzia wabunge kwa specific. Kama ni wabunge unazungumzia sema.
Anataka huko huko.
Mi nazungumzia wanasiasa. Kwa hiyo kama wabunge wako ndani ya group la wanasiasa ndo hao nawazungumzia.
Sasa wabunge ni wanasiasa. Ila unaweza kuwa mwanasiasa na usiwe mbunge, yaani usiwe liable kwa mtu yeyote.
Ndo na Yaani point hapa ni kwamba kuwe kuna mtu ambaye anawatumia barua ya kuwakumbusha kwamba miaka yako imefika ya kustaafu, tulia, acha kwenda kuchukua form tena.
Tulie, pumzika, lea hata wajukuu. Mimi hao
Ama hao watu ndo wajumbe. Inawezekana ndo wajumbe hao. Ni kitu gani ambacho kinamtrigger mtu kuona kwamba nahitaji kuwa coached?
kuwa coached, yeah.
Umeona? So hapa nataka utupe experience kwamba kwa mfano kuna jamaa mmoja alikutana na jambo hili na hiyo ikamfanya atafute coach. Na umeshawahi kumshauri mteja wako kuachana na kazi alionayo ama kuachana na mazoea alionayo ama mahusiano alionayo, ikiwa ni sehemu ya kufanikisha kile anachokihitaji kwenye career yake?
Ikiwa sehemu ya kumcoach.
Okay, nitaanza na la kwanza.
Sawa.
Kwamba mtu anafikia hatua gani mpaka anajua na sasa anahitaji coach.
Na kama una
Yani tupe experience. Yeah,
Yeah,
testimony ya mtu yoyote
testimonials.
ninazo testimonial nyingi za kutosha kabisa.
bila hata kumtaja mtu jina.
Sitataja majina lakini kuna scenarios tofauti tofauti. Kwanza ambao ni ya general ya kawaida sana ambao watu wengi wanakutana nayo. Mtu ameshaajiriwa, kwa sababu kuajiriwa ni excitement. Pata kazi. Kazi gani hiyo?
Mimi mwenyewe kazi yangu kwanza nakumbuka nilopata, sikuwa nawaza kwamba ni kazi gani, ila kwamba nimepata nini?
Yani point ni kupata kazi.
Kazi. Kazi, nimeajiriwa.
Nimeajiriwa.
Kwa hiyo hiyo excitement inapoanza is so beautiful. Ila haikaagi muda. Muda kidogo, mshahara wa kwanza una enjoy, wa pili unaanza kuona mbona kama hela hainitoshi hivi. Umeona? Hela inapoanza kuwa haitoshi pale, ndio mtu anaanza kuumiza kichwa. Hapa nafanyaje? Kazi nishapata. Na I was very excited. Niko
Na hapo sasa unaanza kuwa na hofu ya kusema nikikosa hii kazi itakuwaje?
hii kazi itakuwaje? Kwa sababu umeshaanza kuenjoy kale kamshahara, bajeti yako umeshaanza kupiga hesabu, weekend naendaga sehemu fulani, ushapata kama nataka kununua mishahara miwili mitatu, nataka kununua na mimi naendesha kagari, ushaanza kuona bei za ST, sijui gari gani gani yoyote unaotaka. Umeelewa?
Kwenye browser history yako pale kuna be forward na vitu kama hivyo.
Pale kuna be forward na wengine. Haya, bado kuna mtoto mkali pale unamfukuzia, sijui kama ni wa kiume wa kike whatever. Unataka naye umpe awe sehemu ya maisha yako. Umeelewa?
Mkabidhi moyo.
Na unamkabidhi moyo.
Umpe moyo. Sasa kwenye hiyo michakato hiyo inavyoendelea, unaanza ukikaa chini unaanza mbona hii kama hela haitoshi. Ghafla hela inakuwa haitoshi. Kwa pale hela ambapo haitoshi, halafu kazi ndio zinazidi kuongezeka kwa sababu umeshazoea kazi. Bosi wako naye yuko pembeni yako. Anataka nini?
Nataka results.
Matokeo, results.
Yeah.
Halafu wewe unaona mbona sasa kama naonewa? Mbona hii hela kama yani kazi zinaongezeka?
Mchuzi mdogo.
Mchuzi sielewi. Kuna rafiki yangu mmoja anasemaga kazi tembo, mshahara sungura.
Mshahara. Hivi kuna kazi ambayo kazi sungura mshahara tembo? Hakuna.
Sijui.
Labda siasa.
Labda sijasema. Sasa alikuwa kila tukifanya kazi alikuwa anatuambia hivyo. Yaani akitoka kwa ameshapigwa na pressure analalamika. Yaani kampuni kazi tembo mshahara sungura, ndio msemo wake. So maisha yanaanzia pale, unaanza kulia kwamba nina tatizo. Tatizo lenyewe ni nini? Pesa yangu ya mshahara haitoshi. Kwa pale watu wengi baada ya kutafuta mtu amsaidie ambaye sio lazima awe career coach. Watu wengi wanatafutaga njia zao sasa zingine. Nyingi nyingi tu. Mwingine anasema anatafuta na opportunity ya kupiga kazini, kuna ka loophole. Wengine kwanza wengine wanaishije, mbona wenyewe kama mimi tu afu ana hela? Afu mbona walalamiki?
Yeah.
Kwa anaanza
Na hiyo huwa inauma, umekaa kazini miaka 10 alafu kuna kajamaa tu kameajiriwa mwaka jana hivi.
kadogo dogo tu
Wewe uko na kaviti kako, unaona jamaa anaendesha gari, wanaendesha mashine, yani sio gari.
Mashine wanasema.
Unaanza kujiuliza huyu anafanyaje, anapigaje?
Mashine sio gari. Inakuwaje? Kwa hiyo hizo sasa wengi wanaishia kwenye option hizo za kutafuta, kwani hapo watu wanaishishije? Lakini kikawaida ulitakiwa uanze kujiuliza kwamba what do I want? Nataka hela zaidi. Hela zaidi hapa kwenye hii kampuni ama hii organization inapatikanaga vipi? Options ziko nyingi, either nipande cheo au niombe nyongeza mshahara. Sasa naombaje nyongeza? Do I have a reason? Na wengi wanaenda kwa mabosi. Boss, mimi najua nishapata watoto. Sasa hizi bosi wangu analipa school fees, sio ada. Unajua ada na school fees ni tofauti, eh?
Ada ni bure, school fees lazima ulipe.
Ada ni bure. School fees inalipwa alafu kwenye bank accounts. Kwa hiyo unahitaji school fees, una mafuta ya gari, sio na nini. Bosi anakuuliza, kwa hiyo ukiwa na watoto wengi mimi yani like vinahusiana vipi na kazi?
Na kazi.
Havihusiani. Kwa hiyo kuna namna mtu anapata
Na hapo naomba tupigie mstari kidogo hapo. Naona hapo sasa unatoa ushauri kama HR kwamba unapoenda kuomba raise, achana na hizi sababu za sijui na watoto, mtoto mpya ameingia mwaka jana, sijui nini.
Okay. Yeah, hazihusiani. Yaani huyo hatuhusu.
Yaani hizo sio sababu ambazo zinaweza zikamfanya bosi wako, kwa sababu bosi wako sio familia yako na hajakutuma wewe uende ukaongeze familia.
Ukapata nyongeza. Na hajakutuma wewe ukazae watoto. Uongeze familia au kampe mtu moyo.
Yeah, umesikia mdogo wangu? Umesikia?
That's so rude, lakini ndio ukweli.
Ndio ukweli mchungu kabisa, yeah.
It's rude, but yeah, it's a fact. Yeah. Wewe bwaga moyo huko.
Yeah.
The bitter truth.
Tengeneza watoto ila jipange.
Hata ukienda kunegotiate salary, hata ukinegotiate salary usemi kwamba eti nimepata demu mpya huwa anataka nimtumie kiasi hiki kila ili uweze kuongezewa.
Yeah, you don't, hiyo sio sababu. Anataka kila weekend akasuke,
It won't work.
No, that's not how it works.
Yeah.
Asante umenisaidia hapo. Kwa hiyo kuna namna mtu anafikia ana mkwamo fulani hivi kazini. Kwa hiyo anaona mkwamo hela hazimtoshi, au mkwamo mbaya zaidi ni ule ambao hela haikutoshi, alafu umeshakaa miaka fulani hivi kadhaa ya kutosha, 5, 6, inaenda 7, inakaribia 10. Alafu position yako iko pale pale, mshahara wako uko pale pale. Alafu kuna watoto wadogo wanakuja, watoto 2000 wanakuja kazini, wanakukuta. Umeshaanza kuwa mshangazi, si mshangazi nani yake, yani wa kiume anaitwaje? Ndio mjomba au uncle?
Sugar daddy.
Mshangazi alafu wa kiume anaitwa nini yangu?
Ngoja Modest atusaidie hapo. Hamna.
Aya, tufanye mwanko. Umeanza kuwa mwanko wanko au mubaba.
Ama mubaba.
Mbaba.
Mubaba.
Mubaba.
Mbaba.
Alafu anakuja katoto ka 2000 kako busy, yani kanapiga kazi, kanaunganisha na ma AI humo ndani. Bosi anakubali. Unashangaa tu kesho position ya supervisor sio aliondoka, anapewa mtoto mdogo 2000.
Anapewa mtoto 2000.
Alafu wewe mshangazi pale unakaa unasema da, Sasa pale inakuwaje? Sasa huo mkwamo ni mkubwa ambao sasa watu wengi ndio wanashtuka hapo kwamba yani mtoto kaja juzi kapewa cheo, mimi nipo hapa.
Hapo nafikiri ndo unakuwaga mwanzo wa kuufupisha maisha yako. Kwa sababu unaingiza sasa donge.
Yeah, kuna ile nyongo ndani.
Unajua ile kitu inakaga shingoni hapa hivi. Inaitwaga donge.
Hiyo kumbe ni tatizo hilo.
Ile ni tatizo kwa sababu lile ni kisayansi linahusiana na mindset yako na ubongo wako na unachokiwaza.
Naanza kuangalia watu wenye nayo.
Ule uchungu hapo ule.
Ehe, sasa ule uchungu hapo, ule uchungu una involve emotions, una involve sasa ukisha kwenye huo mfano uliotoa, maana yake sasa unaanza kujiuliza mimi nimekosa nini?
Nilikuwa sijui hiyo. Nini? Kwa nini mimi sipewi?
Yaani ehe, kwa nini mimi nimekaa hapa miaka 5, mshahara wangu ule ule. Huyu amekuja tu miaka, na usikute anaingia ofisini saa 5, anatoka saa 8. Yaani unakuta kutokana na uwezo wake na jinsi alivyo na kampuni imemkubalia kabisa.
Ratiba yake anapewa flexibility ambayo wewe hujai kupewa.
Flexibility ya. So pale unaanza kujiuliza what am I lacking?
Yes. What am I doing wrong?
Yeah. Alafu sasa kwa sababu hauna career coach, unaanza kutengeneza chuki.
Mwongozo. Kabisa.
Unaanza kumchukia huyo mtu ama kumkwamisha.
Na bosi wake. Yeah.
Wakati mwingine atahitaji kitu kutoka kwako hautampa kwa sababu unaona kwamba yeye ndo amekuwekea kauzibe. Unaanza kuonyesha chuki, unaanza kupata sasa ile inaendelea kukua, inakuwa, unatengeneza magonjwa, maisha yanapungua.
Unatengeneza magonjwa. Alafu baadaye unakufa unamwacha anaendelea.
Na hasira zako zikikuzidi ukija kwa wazee, sisi tunakupiga hela na
Ukija kwa of
Kama kawaida.
hatukusaidii na hausaidiki.
course.
Ndio unaofanya.
Ehe.
Yeah, kwa hiyo yani watu wengi wakifikia hiyo stage wenye support system nzuri, nikiongelea support system namaanisha watu ambao wamekuzunguka, watakuona, wanaona unateseka, wanaweza kukushauri kwamba bana unahitaji tafuta mtaalamu. Ndio mambo wanaongea yale.
Tafuta mtaalamu.
Sasa mtaalamu wa namna gani?
Tafuta mtu wako.
Hilo ndo swali.
Wote ni wataalamu.
Tafuta yupi?
Wote ni wataalamu. Sasa yupi?
Sasa yupi ndo hapo sasa kulingana na tatizo lako ndo tafuta mtaalamu. Kwa sababu kuna watu pia wanatafuta wataalamu wa nani kama wale uliowataja wale.
Wazee.
Wazee. Kwamba wewe huyo dogo mtoto 2000 anachukua cheo, wewe upo. Unamwendea kwa nani? Kwa mtaalamu. Sasa sisi kwenye career tunashauri siende huko.
Sasa wewe si ndo mtaalamu wa mbadala?
Njoo kwa sisi wataalamu sisi ambao tunakwambia hivi, huyo mtoto 2000 kwa nini kaku overtake? Unaitaka na hiyo nafasi au nyingine zaidi? Tunakaa chini, tunaanza kukufanyia SWOT analysis. Umeelewa? Ambao tunaangalia strengths zako, yani uwezo wako. Lazima kila mtu ana kitu, yani kila mtu ana kitu. Ana uwezo, umeona? Lakini kwenye SWOT kuna strength, kuna weakness.
Weakness, yeah.
Tunaangalia weakness zako. Hizo lazima tukwambie. Hata kama hutaki. Kwa sababu ndio hizo zimekukwamisha. That's why you are there.
True.
Umekwama, una hasira, una uchungu.
Mimi nazipenda sana hizo.
Kwa hiyo lazima tukwambie.
Kwa hiyo mtu anasema ofisini people are bitter, people are unhappy.
Watu wako unhappy wengi, sio wote. Kuna watu wana enjoy career zao na kazi zao, lakini the majority kwa miaka yangu 15 ya kwenye ajira kwa makampuni tofauti tofauti na wateja wangu ambao nafanya nao kazi, people are so much unhappy kwa sababu mbalimbali. Yeah, mazingira ya kazi, wengine unakuta mshahara wake mzuri mkubwa, kwa sababu shida sio mshahara tu, sio hela tu, unapewa hela nyingi, ila mazingira yako ya kazi unatamani usiende asubuhi. Ikifika Jumapili, kama Jumapili ikifika unaanza kuwaza, kesho Jumatatu tena.
Unaweza kuwa na anxiety kwamba natakiwa kwenda kazini tena.
Unapata anxiety, kesho tena kazini. Unawaza, yani unaanza kupiga hesabu na kichwa chako, sasa sijui niache kazi. Ila ukiwaza naacha hii kazi, kuna vitoto ambavyo vinarukaruka kwa sababu vimekula, vimeshiba. Vinashiba kutoka wapi?
Yeah.
Kwenye hiyo kazi.
Hiyo sijui tumlaumu nani, kwa sababu I think binadamu tumekuwa subjected kwenye maisha ya aina fulani ambayo ni magumu sana. Tangu tunazaliwa tunasisitizwa kwamba usome ili upate kazi. Na ukipata kazi, ile siku unaenda nyumbani kusema nimefanikiwa kupata kazi, nimeajiriwa, hata wazazi wako wanasema tulia kwenye hiyo kazi. Wewe pia unavokuwa hivyo hivyo unakuwa na mawazo kwamba hiki ndo kitu pekee ambacho natakiwa kuwa nacho. Yaani nasema tuko subjected kwenye maisha ya namna hiyo, lakini as you say kila mmoja hayuko happy na that kind of life. Na ndio maana unakutana na baadhi ya watu ambao inafika point anasema kwamba huu ni mwisho, sijui kesho nitaamkaje, lakini siendi tena kazini.
Siendi tena kazini. Na hapo imenikumbusha swali lako la pili uliouliza kwamba inafikiaje, umewahi kumshauri mtu aache kazi?
Uko makini?
Of course I've done that. Yani I've done that a couple of times. Kwa sababu tukishafanya ile SWOT analysis ile na mteja wangu, unafikia sasa naambia lakini hii kazi achana nayo. You don't need this job. As much as unapata mshahara na una uhitaji wa mshahara, lakini hii kazi wewe na wewe, yani wewe na hii kazi hamna compatibility.
Yani hamuendani, inakudrain, itakuua hii kazi.
Ukimwambia hivyo unampa option ama inakuwa tu hivyo blank, achana naye?
No, it won't be blank. Kwa sababu ndio maana tunaangalia SWOT yote nzima. Opportunities zako ziko wapi, nakuwa nishakuonyesha. Na opportunities zinakuwa ziko nyingi. Even kujiajiri is an opportunity. Kwa sababu sio kila mtu ameumbwa ili awe chini ya mtu aajiriwe. Umeelewa, eh?
Yeah.
Kuna watu wana viburi. Hawataki kuwa.
True.
Yaani kuna watu hawataki kutumwa.
Wanasemaga ajira ni modern day slavery.
Yes. Yani there are people who are just made in a way that they are not comfortable to be directed or to be told what to do. Sasa unajijua uko kwenye hiyo, una hiyo kariba kwamba wewe ukiambiwa tu fanya hivi unaona kama mtu amekutukana. Lakini umekomaa na ajira, wewe kajiajiri, wewe ndio uajiri watu unatuma.
Ndio uwe bosi sasa.
Umeelewa?
Kwa mfano sisi kwenye kampeni hizi za media au hizi kampeni zinazohusu community development, mkishafanya campaign lazima mje na matokeo, feedback ya kwamba hiyo kampeni imeenda kuimpact vipi maisha ya watu, whatever ni positive ni negative, yaani lazima majibu yarudi. Na maana yake lazima yani wewe kama una run hiyo campaign lazima uwepo kila hatua ya hiyo campaign, during, I mean before, during na after.
After, yeah.
Wewe pia kama career coach huwa unakuwepo na huyo mtu wanasemaga sako kwa bako, au unamwambia tu strength zake na unamuonesha kwamba yeye ana potential gani, then unamwacha, au unakuwa naye kila hatua.
Mimi kama coach, tuchukue tu mfano hata wa makochi wa mpira. Na katika watu wanaongoza kuwa fired.
They are hired
Wanasemaga coaches are hired to be fired.
Yes, coaches are hired to be fired.
to be fired.
So mimi pia napitia the same thing. Yule mteja wangu anataka matokeo. Of course. Kwa mfano huyo niliyomwambia kwamba hiyo hii kazi acha. Ataniambia ehe, nikishaacha naenda wapi? Nifanye nini? Anaweza tukaenda kabisa tukapata alignment nzuri kwamba umeacha hii kazi utafanya hii au utafanya biashara, afu biashara ikaja ikapigwa. Anarudi kwako analia. Like, wewe uniambia niache kazi yangu, mimi nilikuwa nachukua mshahara wangu, nalipwa kila mwezi. Umeona sasa hivi leo umeona?
Umeona huyo aliyokushauri huyo?
Watu wote wanamfuata.
Mtaalamu.
Umeona huyo mtaalamu wako? TRA anamdai, si nani anamdai, si basa, yani kila mtu anamdai. Anakuja anarudi tena kwako like seriously, umeona mimi umeniingiza kwenye matatizo. Kwa coaches are hired to be fired. Kwa hiyo mimi nikiwa nafanya kazi na mteja wangu, inategemea anatakaje. Kuna mwingine, kwa sababu mimi nimesema jamani, I don't work for free, nalipwa. Wewe umenilipa ili twende mpaka wapi? Yeah? Ukinilipa twende mpaka mwisho unakotaka kwenda, nitakuwa na wewe mpaka mwisho.
Klub A to Z. Swali, kazi, jibu.
Yeah, so umesema kuwa naye inategemea pia na kiasi cha mpunga alichonacho, si ndio?
Mkataba, eh.
Ehe, kwenye scenario kama hiyo umemshauri mtu aache kazi na kweli ameacha kazi na umemwonyesha strengths zake na opportunities zilizopo, ameanza kuzifanyia kazi na bahati mbaya hajapata matokeo. Na yeye mkataba wake na yeye umeisha.
Umeshaisha, eh.
What happens in that situation? Do you feel bad na kuanza kumtafuta tena labda kumpa ushauri zaidi, ama do you preempt it wakati mnaanza kwenye contract yenu kusema kwamba nitakupa ushauri lakini haimaanishi kwamba ndo wenyewe?
Wa bure bure. Hapo ndo yaani umeshajibu swali langu hapo hapo.
Nimeshajibu swali lako.
Yeah, kwa sababu mwisho wa siku I don't feel bad by the way. Kwa sababu yani coaching, as much as I provide you with the coaching service ili upate matokeo, haya nitegemee mimi.
Ni wewe mwenyewe unaifundishwa.
Ni wewe mwenyewe. Yani ni wewe mwenyewe. Sasa ukiamua upate matokeo, utapata. Kwa sababu mimi ninachokufundisha ni vitu ambavyo sio vya kutengeneza kichwani kwangu. As nilivyosema mwanzo, coaching na deal na wewe mwenyewe. Yaani unachokuja nacho ndo tunacho deal nacho. Kwa mpaka nakwambia hii kazi haikufai, jaribu huku na huku, it's because that's how you are, that's who you are. Umeelewa eh? Kwenye strengths ulizonazo, weakness zako, lakini pia tutaangalia mazingira yanayokuzunguka na opportunities zilizopo. Umeona eh? Kwa hiyo kufail ama kusucceed kwenye hiyo plan tulioenda nayo ni upon you, mteja. Mimi sina lawama pale kabisa.
Okay.
Hela yangu nishachukua, nimeenda, nimechukua wateja wengine, na tunavyoanza mahusiano yetu mimi na mteja wangu namwambia kabisa, mimi sikuletei matokeo. Matokeo utayaleta wewe mwenyewe.
Wewe mwenyewe.
Ila mimi niko hapa kukusupport upate matokeo. Kwa sababu hata unachotaka ni wewe ndo unataka, sio mimi. Na unachotaka wewe na mteja mwingine, hata kama wateja 6 wa coaching, wote mnafanya kazi kampuni moja, ila kila mtu anataka kitu tofauti.
Hebu tupatie success story moja ambayo kuna mtu ulimcoach na sasa hivi anafanya vizuri sana kwenye eneo lake.
So ninazo nyingi, lakini nitatoa moja kama ulivyoiomba. So kuna mteja wangu mmoja ambaye yeye mimi nilimpenda kwa sababu ya tulivyo connect. Sikuwa namjua. Ni mteja ambaye ameniona tu kwenye mitandao, kwenye TV, akaniomba ushauri. Yeye akaomba ushauri. Like, naomba unishauri mimi. Nikamwambia tupange muda tuonane kwa sababu session ya kwanza mimi huwa natoa free.
Oh,
Yeah.
At least tunaonana ama tunafanya call pamoja dakika 30, namsikiliza. Kwa yule dada alikuwa ni mdada, sitataja jina lake. Nikamsikiliza, akanielezea changamoto zake. Yaani unaona ni mtu ambaye ameshaye kashafanya mpaka maamuzi. Mimi kazi nataka niiache. Ila maamuzi aliyofanya, yani hajafika tu ile point ya kwamba leo naamka asubuhi siendi kazini. Ila alikuwa ameshakaribia hapo.
Anatafuta validation.
Anatafuta tu mtu amvalidate kwamba acha.
Mtu amwambie kwamba ni kweli, achana nayo.
Kweli acha. Ila sasa pia alikuwa anatafuta not only validation. Anatafuta pia kama a fallback plan, kama ukishani validate niache. Alafu nikaacha akanikuta, nirudi kwako ni kulaumu. Anatafuta pia mtu wa kulaumu.
Yeah.
Kwa hiyo akanipigia, tukaongea, tukaonana face to face. Kwa hiyo kama amefika hiyo stage, anataka nimvalidate kwamba hii kazi naacha. Yaani kashajifanyia maamuzi, mimi kazi nafanyaje?
Naacha.
Naacha. Nikamwambia sasa mimi huwezi ukaniambia unaacha afu unataka nikusaidie. Kwa hiyo unataka nikusaidie kuacha kazi? That's not my job. Kwa hiyo ikabidi nimrudishe sasa kwenye process yangu. Umeona? Kwa hiyo tukaongea naye, tukafanya process kwa miezi 3 mimi na yeye. Ile kazi ya kuacha alishakuwa promoted. What? Yes. Kwa sababu tukagundua kumbe yeye ndio alikuwa anakosea. Yaani alikuwa ni yeye mwenyewe.
Yaani tatizo lilikuwa ni yeye sasa.
Mazingira ya kazi hayana tatizo. Bosi wake hana shida, ila ni yeye tu.
Okay, inawezekana kuna watu ambao huwa wana, yaani ni kama yeye. Unaweza kutuambia changamoto ambazo yeye alikuwa anaziona kwamba ni changamoto akazishare na wewe kwamba these are my challenges kwenye kazi yangu?
Kwanza yeye alikuwa anaona kama watu wote hawampendi.
Kwamba watu wakiingia ofisini ye hasa hawamsalimii.
Yaani wanamwangalia vibaya, Inaweza kumsalimia lakini anaona mbona hajanisalimia vizuri huyo.
Fear of unknown.
Kwa hiyo yeye alijifikia stage akajiona kama yeye watu wote hawampendi, lakini wa kwanza ambaye hampendi ni bosi wake. Umeona? Lakini bosi wake na wafanyakazi wenzake ambao ana collaborate nao. So unajua ukiwa unafanya kazi kuna watu huyu una ili kazi yako ifanikiwe, team.
Yeah. Team.
Kwa hiyo akaona hawampendi, yani hawampendi tu. Sasa nikamuuliza unafikiri kwa nini hawakupendi? Wakati unaanza kazi walikuwa hawakupendi, wanakupenda. Walikuwa wananipenda. Nakumbuka. Sasa kwa nini waliacha kukupenda? Kwa hiyo kwenye ile SWOT analysis tuliyofanya mimi na yeye, shida nyingi, sio zote, lakini nyingi chanzo alikuwa ni yeye.
Mkagundua.
Tupe na nyingine.
Kwa sababu kwanza alikuwa yeye anajiona yuko kawaida tu. Sawa? Lakini sio Gen Z, ni millennial.
Ni Gen Z ama sio Gen Z? Ah, okay.
Kama mimi, yeah. Lakini millennial ambao wamekaribia Gen Z.
Gen Z.
Umeelewa? Kwa alikuwa na vitu yeye anajiona yuko sawa lakini anakosea yeye mwenyewe. Umeona? Kuna namna yeye mwenyewe sio neno zuri la Kiswahili. Yaani amejifungia kwenye kaboksi fulani hivi. Hataki kufanya kazi na wengine, atoe ushirikiano, umeelewa? Bosi wake akimtuma kazi, kila kitu anaona kama anaonewa. Lakini hapo ni baada ya kuwa kuchimba ndani zaidi, kufanya ile SWOT kwa undani, tukagundua kwamba kuna namna alikuwa amechanganya vitu vingi kwenye maisha yake. Mahusiano yanamsumbua.
Okay. Oh.
Umeona? Hela hazimtoshi. Yaani kwenye mahusiano sasa pale nikagundua kwamba alikuwa na mtu, mara mtu anamtegemea tena yeye. Yaani alikuwa na wategemezi wengi. Kwa kazi anaitaka lakini hana uwezo na ile kazi kwa sababu akili yake hana furaha na ile kazi, lakini pia akili yake haifocus kwenye ile kazi.
Hana furaha tena.
Kwa hiyo hana ubora kazini.
Quality.
Quality ya kazi yake ni ndogo sana. Kwa hiyo bosi wake akimuona, akimpa kazi, hapati kile ambacho anakihitaji.
Na
Sasa bosi
And I can assure you kuna watu wengi sana wako kama huyo.
wengi, wengi mno.
Kwa sababu ya maisha yetu jinsi yalivyo.
Kwa hiyo unaanza kuona watu hawakupendi tu, lakini kumbe chanzo ni nani? Ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo anaona bosi ananichukia. Bosi hakuchukii, quality yako ya kazi ni ndogo. Bosi mwenyewe kule ana bosi wake. Unajua kila mtu ana bosi. Mimi naambiaga watu, bosi wako naye ana bosi wake.
Kila mtu ana bosi wake.
Na anataka matokeo. Matokeo yanatengenezwa na watu wa chini kabisa hawa. Sasa mtu wa chini ukizingua unafikiri inakuwaje? Kwa hiyo ibidi tulifanye kazi na yeye, kufanya kazi na yeye kama yeye. You need to change. Kwa hiyo mimi sangia kwenye MD kumwambia tu ukweli, you need to change. Tushajua tatizo ni wewe. Badilika.
Okay.
Na
So akabadilika, watu wakaanza kumpenda.
Yeah. Yeye mwenyewe akaanza kujipenda kwanza, akaipenda kazi yake. Alafu automatically watu akaona watu wote wanampenda tena.
Akawa promoted.
Bosi wake anamuongelea vizuri. Watu wengine pia wanamuongelea, jamani fulani nimemuona. Fulani siku hizi, yani ile fulani siku hizi, kwa sababu people could notice. Akawa promoted within a short time kabisa.
I say
kwa hiyo
Yeah.
that's a good story.
hapo nimeokota kitu kwamba sio kila mtu ana hizo guts za kusema kwamba mimi naacha kazi. Yaani unaweza kusema naacha kazi lakini software yako hairuhusu wewe kuacha kazi. I think ndio nilichogundua kwa yule mtu kwamba alikuwa anatamani kuacha kazi lakini in reality angeteseka zaidi endapo angeacha hiyo kazi.
Hiyo ilikuwa solution yake. Sana. Sana.
Na yeye ndio maana akakubali kurudi kazini, akaendelea kupiga mzigo na imekuwa problem kwa sababu I think kama angekuwa anajua nini anakihitaji na akawa amepigia mstari kwamba ninachokihitaji mimi ni kuacha kazi, maana yake lazima yes, angekuforce kwamba no, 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 no.
Angebaki na hicho kwangu. Nataka niache kazi.
To solve hii issue jinsi ya mimi kuacha
Tuzungumzie jinsi ya kuacha kazi na
Kazi na kufanya kitu
kazi na
life after.
kingine, ya. Angebaki na hicho.
Na ndo maana mimi sio mganga, yani sio, simpi tiba.
Yeah.
Na nikishamsikiliza, nikimsikiliza namuonyesha option. Kama Google Map.
True.
Ukitumia Google Map, ukiwa unaenda sehemu ukasema nataka kwenda Posta, inakupa njia tatu, nne options.
Options, yeah.
Hata sisi waganga, sisi wazee, sisi wazee tunakupa tiba, lakini hiyo tiba inategemea na wewe utafuata masharti vizuri.
Na nyinyi mnafanya hivyo, eh? Utafuata masharti, usipofuata.
Sasa ndo umpe mtu nani afunge mkononi?
Sasa mimi nakwambia funga mkononi, wewe unafunga sikioni, wewe unategemea utapona.
Ah, acha hizo bana.
Alafu unamwambia funga mkononi usivae nguo ya mikono mirefu. Yeye anavaa mirefu.
Ama ukiingia ofisini uanzie na kuingia na mguu wa kushoto.
Na mguu wa kushoto wewe unaingia na
Kwani?
Unaanza na kulia.
mguu wa kulia. Au kama nyie sio mnaingia kinyume nyume nyie na timu lenu lile.
Ah, nyinyi ndo mlianzisha.
Mnapitaga mlango wa nyuma.
Nyinyi mlianzisha, kwani nani walipigwa sana fine?
Mara wanachoma moto uwanjani.
Nani walipigwa sana fine?
Masharti ya wataalamu haya.
Mkianzisha nanili pale kwenye kick off pale, mpira wa kwanza mnaambiwa mpige nje.
Si hata PSG wanafanya hivyo. Si hata PSG mganga wao kawaambia hivyo hivyo.
Kwa hiyo lakini mimi ndio maana nilikuwa nataka ni connect hivi vitu kwa sababu hizi practice zipo kwenye jamii yetu.
Na zinaendana sana.
True.
Na unajua hizi practice, especially practice za kwenye mambo ya wazee kwa wataalamu wale, watu huwa wanazifuatisha sana zile. Yaani masharti ya kule watu huwa wanayaobey vizuri sana, hawakosei kabisa.
Hawakoseagi eti.
Kwa hiyo nilikuwa najaribu jinsi ya kufikiria ni yani ni kwa namna gani kijana anaweza ka blend hiyo spirit ambayo watu wa kule wako nayo kwenye kufuatisha masharti ya mganga na wanayatekeleza, na sometimes hawapati matokeo ambayo walikuwa wana expect, lakini they still do it. Hiyo nguvu waje waitumie huku sasa kwenye formula ya maisha ya kawaida tu ya kwamba bana umeelekezwa kitu hiki, nikiwemo mimi hapa, nikiwemo mimi, nikiwemo wewe, nikiwemo Sokonoga na wanaotutazama.
Fanya.
Kwa sababu umeshapewa roadmap bana, ili ufike Mwenge kuna vituo kadhaa hapa. Ukikutana kwenye kituo chochote kikutana na chupa ya maji, wewe iokote, usiache chupa hata moja, kwa sababu endapo ukisahau chupa moja na tayari uko mbele, lazima urudi nyuma uifuate ile chupa, na ukikuta ile chupa haipo tena itabidi ukae pale usubirie mpaka chupa nyingine tena itupe. Unaelewa? Kwa hiyo yani huo
Mzee ndo ulipewa hayo maelekezo nini?
Anaelezea vizuri.
Manake in details.
Details hata kwa watu wa.
Umeona? Kwa hiyo kama tukiweza kucustomize, napenda kutumia neno kucustomize, customize hayo masharti ya kule na ukatumia formula uliopewa na coach kama Victoria hapa, I think tunaweza tukawa na jamii bora sana ambayo inatatua matatizo na watu wanafikia ndoto zao kwa urahisi sana. Kuna rafiki yangu mmoja, yeye alikutana na scenario ambayo alipokuja kunisimulia mimi sasa ndio ikanifungua akili. Yeye alikuwa na partner wake ambao walikubaliana kwamba wafungue kampuni. Kwa hiyo kwenye ule mchakato wa kufungua ile kampuni, bahati nzuri au bahati nzuri sijui ni mbaya, huyo partner wake alikuwa amemzidi umri kidogo na alikuwa ni mwanamke. Kwa hiyo alijikuta kwamba yule bi mkubwa kwenye kila step ambayo wanaifikia kwenye kuisimamisha kampuni yao, kuiregister isimame sasa iwe kitu valid, alikuwa yule mama anamshirikisha mchungaji wa kanisani kwao, mtumishi wake, daddy,
Daddy huyo.
Daddy.
kwamba every step yani ambayo wakifikia anaambia bwana mchungaji, na kama kuna kitu kinahitaji kufanyiwa decision, hiyo decision lazima itoke kwa nani? Kwa daddy, kwa mtumishi.
No.
Umeona? Sasa huyu jamaa akawa annoyed. Yaani kwa nini hatuwezi kuendelea mbele mpaka mtumishi aseme kitu? Na hii kampuni ni ya kwetu sisi. Kama unataka mtumishi naye apate hii kampuni, mwambie aweke shares kwenye kampuni yetu. Umeona? Huyu katoa la rohoni sasa huyo mwanangu. Bi mkubwa naye akatoa la rohoni. Akamwambia, mbona kuna watu ambao mambo yao hayawezi kwenda bila kwenda kumshirikisha mganga, bila kwenda kutambika. Mtu amejenga nyumba, amenanilia ofisi, amefungua ofisi, kafungua goli jipya.
Umefungua goli jipya pale Kariakoo.
Umeona? Lazima aite wazee pale, mfugo uchinjwe, nini, damu imwagike fresh. Wakiamini kwamba ile inakuwa ni kama kinga ya biashara yake. Kwa nini sisi, mimi nikienda kwa mtumishi kumshirikisha kila hatua ya kampuni yangu inaonekana ni
Inaonekana ni issue.
Ni tatizo, eh.
issue? Umeona? Umeona?
Mama alikuwa na pointi.
Yeah, alikuwa na point.
Ana point.
Mama ana pointi.
Anayo kwa kiasi chake.
Kweli?
Yeah.
Yaani hii inarudi pale pale kwenye pointi yako ya kusema kwamba kama vitu vya kipuuzi unaviwekea nguvu 100%, kwa nini usiweke nguvu 100% kwenye vitu vinavyokupa maisha?
Vinavyokupa maisha.
Yaani narudi pale pale kwenye point kwamba yeye mama na yeye na huyo anayechinja mbuzi kwenye anafuatilia masharti yote ya mganga, wote wako sawa, ila waganga wao ni tofauti. Huyu mganga wake ni mtumishi Mungu, huyu mganga wake mwingine ni sijui nani. Ni utofauti, lakini wako hivyo hivyo. Na point yake huyo mama ni kwamba kama hawa wanafanya, kwa mfano hata huyo mwanao angepewa maelekezo ya kuokota kila chupa na kukutana kwenye kila kituo cha daladala mpaka afike Mwenge, je, asingeacha kufanya? Kwa sababu kwa nini Kwenye mambo ambayo tunaona yako negative inakujaga swala la ni jambo la kufa na kupona. Lakini kwenye maisha yako mwenyewe ili yawe mazuri haikuwagi jambo la kufa na kupona. Yaani kuna hapo kidogo imenikumbusha vitu vingi. Kuna hili jambo watu wengi waga wanalisema kwamba unavolea watoto wako, unataka watoto wako waje kuwa na maisha mazuri. Sawa?
Ndio.
Hata wewe uwaone wakiwa wanafanikiwa, uishi maisha marefu uone wakiwa wanafanikiwa. Yaani unafikiria kila unachokifanya ni kwa ajili ya watoto wako.
Watoto.
Sasa kwa nini usitunze afya yako? Kwa sababu jambo mojawapo ambalo huwa lina affect watoto ni afya ya wazazi.
Kabisa.
Wazazi hawana afya njema, wanakufa mapema, watoto wanaanza kuhangaika wakiwa.
Peke yao.
So kuna hili swali watu wanasemaga hivi, kama wewe lengo lako ni kuona watoto wako wananawiri na kuishi vizuri kwenye maisha yao, kwa nini usiangalie afya yako ili usife mapema, ukae nao, waongoze, wape coaching kama anavyofanya hapa na vitu vingine vyote, uweze kuwafurahia wakiwa wanafanikiwa pia. Sijui umeelewa hiyo.
Na hiyo hapo imenirudisha kwenye point sasa tunayoongelea kwamba kama kitu unakiona ni cha muhimu kwako, kwa nini usiwekeze? Kwa mfano kwenye hiyo afya.
Exactly.
Mimi nataka niishi miaka mingi, nione watoto wangu na wajukuu. Sasa unaishije wakati wewe kila siku siku hizi tuna wanaitwa nini hao? Hata wellness coaches wapo, eh?
Yes.
Wanatusaidia.
Yeah.
Wanakuambia afu wewe unafanya the opposite kila siku. Ila ukikaa moyoni unawaza nataka niishi sana. Unaishije sana?
Huwezi kama hujawekeza.
Huwezi. Uwekezi.
Yeah, kwa sababu wewe umejiweka kama main character kwenye that story. If you die, that means nothing else.
The story is ending.
The story is ending.
Haiendelei.
So you need to do things ambazo zitakuondoa kwenye riski ya kufa mapema ili story iweze kuendelea
Riski ya kufa mapema. That's a very good example. Na ifike ambako ulitamani ifike.
ulipotamani ifike. So exactly.
Hiyo story ina relate sana. Sana.
Yeah, inafaa uwe na D mbili kuweza kuelewa hii story.
Hivi D mbili waga ni nini? Ni zile zile D mbili na zile D za kwenye cheti.
D mbili. Zile zile D mbili za form 6, yeah. Kwamba ukiwa na zile,
Maana nimesikia sana D mbili. Yaani bila D mbili uelewe.
ukiwa na zile mbili tu wewe umeenda kusoma bachelor university.
We umeenda, yeah.
Kumbe ndo point hiyo.
So kwenye hilo mi naona mama pia alikuwa na point yake, japo dogo pia naye ana point yake kwamba kwa nini tumuhusishe, yeah, lakini sasa hapo ndo naiweka kwenye nafasi ya ukochi.
Kwenye kila kitu.
Ye mama anaamini kwamba mtumishi ndo anamuongoza kwenye kile na ameweka imani yake 100% pale.
Ndio kila kitu.
Ni vile tu kwamba imani zao ziko tofauti, lakini kama huyu kijana naye angekuwa ni mpiga kinanda pale kanisani, probably naye angekuwa na imani ile ile kama mama, probably.
Ila kila mtu ana imani yake. Walikuwa wanapiga zile simu pamoja kwa mtumishi.
Wangekuwa yani kila hatua inaoenda, mtumishi ndo tumefika hapa kwenye serikali za mitaa tunahitaji barua. Mtumishi anasema weka mkono kichwani kwanza.
Tunaomba uliweke kwenye maombi hili swala.
Wangekuwa hivyo kwa sababu ni swala la kuinvest 100% ya efforts ulizonazo, resources ulizonazo, energy, kila kitu kuweza kufanikisha lile jambo.
Mindset yako, akili yako, kila kitu, yeah.
Yeah, and that's why Victoria yuko hapa kutu.
Na ndio maana tunaongelea hiyo issue investment.
Yes.
Yaani watu wengi, yani kitu ni muhimu. Ile kazi ni muhimu ujue. Wanasema kazi ndio kipimo cha utu. Kazi hiyo inakufanya wewe unatamba mjini, weekend unaenda kukaa kwenye meza ndefu na sijui ni meza au viti.
Vitu virefu kama hivyo.
Yeah, viti virefu. Jirani.
Jirani na nyama choma na toto mbili tatu za geti au za kona.
Sasa zinapita pita. Kwa sasa ili unataka maisha. Au maisha unayapataje?
Yes.
The only thing you do ni ile kazi. Huna biashara, huna urithi, Yaani hujaachiwa hata hela na wazazi. That job is the only thing that you have.
Yeah.
Lakini yet hawa watu unaoongea nao sasa hivi ni watu wengi sana. Hauko serious na hiyo kazi hata dakika moja. Yaani unaenda kazini ili uonekane ulikuwepo. Unafika, umeonekana, dakika 2 3, unakunywa chai. Chai unakunywa dakika 45 saa nzima. Ukitoka pale kurudi kwenye deski lako, dakika 2 kazi, dakika 7 una scroll.
Instagram.
Unatafuta nini? Huna hata biashara online.
Tabidi tuwafungie Instagram ofisini sasa.
Huna hata biashara online unaouza. Huna, yani hujifunzi kitu.
True.
You are just you are the business ya hiyo nani. Kwa sababu kwa sababu ukiwa una scroll, if you're not selling anything online, wewe ndo biashara.
You're the client.
You are the client. Yani wewe ndo biashara, wewe ndo unanunua.
Yeah, yeah, true.
Yeah, so kazi ni muhimu kama tunavyojua, lakini watu hawako serious na kazi zao. Wanachezea chezea, alafu unakuta amechezea inakaribia kuondoka ndo anashtuka. Sasa hapa anafanyaje? Wengine ndo anashtuka, labda tafuta mganga au tafuta coach. Anatafuta, anakuja, unakimwambia bei, anakwambia mbona bei ghali sana. Naambia mpige hii hesabu ninayokuambia, angalia mshahara wako, hii hela iko mara ngapi kwenye mshahara wako. I don't even take the whole salary of yours.
Na sasa Victoria, wewe una uwezo wa ku accommodate ku coach watu wangapi at the same time? Yaani kwa sababu nilikuwa nafikiria Kwenye huu mfano wa mpira wa miguu, unaweza kukuta kocha anaweza kuwa ni mmoja, head coach, si ndio? Lakini timu unakuta squad ile ina wachezaji mpaka 32. Lakini wanaitaga nini, benchi la ufundi, eh?
Benchi inakuwa na watu wengi.
Inakuwa na watu wengi ambao kila mtu ana ka department chake ambacho yes, ana focus nacho kama mweka pale.
Na focus nacho. Ni kweli.
Kwa hiyo kuna alafu kuna manager, si ndio? Manager ndio anaweza kawa ni coach au anaweza kawa nanili mtu separate na coach.
Manager wa team.
Lakini what I'm saying ni kwamba hasa mimi nazungumzia level ya nanili ya amateur football, achana na wa professionals, kwa sababu wale tayari wana skill, wana basic knowledge, wana nini, wana tayari wanafahamu kila kitu kuhusiana na mpira wa miguu unavyotakiwa uwe na kila kitu. Nazungumzia ambao wapo sasa wanakuwa nanili career zao zinakuwa trained since wakiwa wadogo kwenye level ya academy. Utakuta pale kila mtu ana jukumu lake kwa kijana mmoja, kwamba wewe ukihitaji kuwa strong mentally, kuna coach ambaye atakuwa ana train kuhusiana na mambo ya psychology and everything. Ukihitaji sijui physics, kuna kocha wa physics, sijui nini nini, kila kitu hivyo hivyo hivyo. Wewe hivyo vitu vyote unavifanya peke yako au kuna timu ya watu ambao mnafanya kazi pamoja? Na so far unaweza kwa accommodate kundi la watu wangapi at the same time ambao?
Hilo swali zuri. Na tuna aina nyingi au mbalimbali za coaching, jinsi ya coach watu. Kuna group coaching na individual. Kwa naweza nikawa na group la watu na wacoach ambao wana tatizo linalofanana.
Linalofanana.
Likiwa linafanana, yani nimeshafanya assessment yangu, naona hao wote hawana kazi. Wanatafuta nini? Kazi. Yani tatizo lao ni kwamba hawana ajira, wanatafuta kazi. Kwa that is a common problem ambao naweza hata wakiwa 1000 naweza nikakaa nao kwenye group as long as wanaweza wakanisikiliza na wakafuatisha ninachowaelekeza, I can coach in a big team kama hivyo. Kama tatizo linafanana. Lakini kama tatizo halifanani, maana yake ndo tunaingia kwenye individual ama one on one coaching. Kwa one on one sasa capacity yangu inategemea na wateja wangapi na mimi na target, kwa sababu mimi wateja wangu wanaendana pia na KPI yangu pia ni kuwateja, lakini pia na pesa. How much do I want to earn kwenye hii coaching kwa mwaka? Kwa maana nita open up slots ngapi za one on ones ambazo ni a bit expensive, kwa sababu nikae na wewe peke yako masaa 2 kwa wiki utalipa kiasi kikubwa tofauti na ambavyo nitakuitani kwenye group mko watu 30 tunaongea masaa 2, mnachangia ile masaa 2 yangu mnachangia kwa pamoja.
Mtachangia ile session.
Lakini on the same note ndio maana tulifungua Youth Spark Foundation.
Okay.
Yeah, ambayo yenyewe tuna coach na kufanya zaidi ya coaching kwa vijana ambao tumegundua kabisa hawana hela. Au lakini wanazo, yani lakini hawajaamua kuzipeleka kwenye hii huduma. Na hata wakipeleka wataacha kufanya huduma zao zingine za msingi kama chakula, transport na mitandao of course. Kwa sababu unajua na hizi mitandao siku hizi ni sehemu ya basic need ya vijana.
Yeah, ni basic need kabisa.
Kwa hiyo sasa tukaona hiyo need, tukaamua tuanzishe organization ambayo itawasaidia vijana kupata hizi huduma bila kutulipa. Kama namna tu ya kurudisha kwa jamii.
Okay.
Ila wale wateja wetu ambao wako kazini wanapata mishahara tayari, au watu wafanyii bure.
That's nice.
Kwa mimi personally, like, ninapofanya kazi nikiwa kama Victoria as a coach, sina team. Kwa sababu coaching is all about problem, nakuuliza tu maswali. Au maswali hata sihitaji mtu aje aniandikie notes. Nakuuliza kulingana na tunavyoongea, unavyonijibu. Ukinijibu swali la kwanza, nitajua swali la pili liweje. Yes, kwa hiyo ndio tunavyofanya.
Kila mtu anafaa kuwa na coach. Wewe unavyoona.
Kila mtu, yes, kila mtu anatakiwa awe na coach. Yani kama huna mganga, huna coach, yani huna coach, huna mentor, huna sponsor. Sponsor sasa wanaita watu wa tofauti. Tunaongea tu kazini. Sponsor ni mtu ambaye kazini kwako anakuongelea vizuri, hata kama hana maamuzi juu yako, ila atakuzungumzia vizuri.
Yeah, anakuzungumzia vizuri.
Akutana na bosi wako atamwambia, "Ah, by the way, safi sana kijana wako, kijana yuko vizuri huyo."
Kijana yuko vizuri.
You need that person at work. Kwa kama huna sponsor wewe umekaa kazini ambaye anakuongeleaga vizuri, yani huna hata mmoja, watoto wanakuonaona tu, alafu huna mentor ambaye anakupa ushauri wa general kulingana na yeye alivyopitia hiyo position unaofanya. Mdogo wangu, mimi nimekaa hapo miaka 10, lakini nilipita huku nikapita huku. Huyo ni mentor, you need that person.
Okay.
Basi wote huna coach, basi itabidi tukwambie tutafute mganga,
So inabidi, yani kwa ufupi inabidi tu uwe na mtu.
uwe na mtu au uwe na watu.
Mzee nani yule alikuwa anasema sisi tuna watu.
Mzee Mpili.
Mzee Mpili alisema sisi tuna watu.
Watu muhimu sana, lazima uwe na mtu.
Aligundua kwamba lazima uwe na mtu.
Yani usijiweke mwenyewe kwamba mimi nitajua tu, mbona nimesoma na degree. Degree watu kibao wanazo, masters watu wanazo, lakini utazunguka wewe.
Yeah.
Nakumbuka tulisema kwamba ajira is so timed, yani muda kwenye ajira ni mfupi kama ulivyo.
Yeah.
By the time wewe unashtuka sana ndio unaanza kutumia watu, umeanza kuzeeka. Umeelewa?
Yeah.
Umeshapoteza miaka mingi sana ya kuteseka, unatesekaga, huna furaha kazini na kuacha kazi huwezi kwa sababu unajiona kabisa hakuna mtu anakutaka huko nje. Unajua kuna watu wanafanya kazi, amefikia stage ambayo yeye mwenyewe kajikataa. Anaona kabisa hii kazi nilionayo siipendi, ila this is the only job that can, nikitoka hapa sina, yani sina mtu atanipenda mimi kuniajiri.
Yeah, nikitoka sina kingine. Okay.
Okay, sawa, sasa mimi naomba tu wrap up, lakini kwenye ku wrap up hii discussion naomba tuifanye iwe practical kidogo kulingana na hicho ambacho tulikuwa tunakiongelea hapa hivi. Sababu tumezungumzia mpira, tumeblend hii conversation kwa kutumia mpira na kwa kutumia wazee. Swala la kizushi, Allan, ukitokea wewe uko wako na unataka wewe urithi mikoba.
Kama mikoba ya kadi za benki, mikoba ya hifadhi ya dhahabu,
Bonds nini?
bonds na vitu kama hivyo. Mimi nitabeba ma briefcase yote mzee.
Mikoba ya utaalamu, kupiga ramli, kuzungusha tunguli, kukizia watu.
Sasa hapo itategemea na imani yangu mimi kwa mtumishi anayenipa hiyo huduma.
Na unaambiwa baba, hii huwezi kuchomoka, hii umechaguliwa wewe. It's whether ukubali au upotee.
Kama upotee.
Mizimu imekuchagua.
Wengine kuchagua. No, I was joking. So, hiyo practical ambayo nataka tuifanye hapa ni nilikuwa nataka mimi na assume mimi ndo nimekuja kwako wewe kama coach. Unipe tu ramani kutokana na situation ambayo mimi niko nayo.
Situation yako ni nini?
Kwa mfano, ndio maana kwa maisha ya mpira. Kuna kijana ambaye yuko chuo sasa hivi. Ana talent ya kucheza mpira. Ni mchezaji mzuri kabisa. Yuko mwaka wa pili let's say chuoni. Akilala akiamka anajiona yuko Manchester Academy, yuko sijui wapi anacheza mpira.
Anacheza mpira.
Umeona? Lakini familia yake inamtaka amalize kwanza masomo. Yeye ashafanya evaluation, labda akaona hata akimaliza chuo bado familia haitampa nafasi ya kucheza mpira.
Anataka afanye ajira, afocus kwenye hiyo kitu alichosomea.
Yes, anataka, yes, anataka focus. Na career zingine za namna hiyo, mpira tu ni kama mfano. Lakini yeye akicalculate kabisa anaona football kwake yeye ndio future yake yeye itakaomtengenezea mchuzi, itakaomtengenezea maisha mazuri. Amekuja kwako wewe kijana. Let's say mimi ndio huyo kijana, nipo tayari kujibu maswali yote utakayoniuliza kwa kusaidiana na kijana mwenzangu pale.
Sawa sawa.
Nimekuja kwako ndo na hiyo changamoto. Wewe kama life coach unanivusha vipi hapo?
Career coach, yeah. Of course I can also coach on life, yeah.
Career coach, sorry, yeah, career.
Unajua coaching tukisema tunasema coaching as general. Mimi naweza nikacoach hata mpira ujue. Yeah.
Nice.
It's just coaching. It's not like no, mimi mwananchi ujue, naweza wakiniona naweza kaja kunichukua.
Yanga wanatafuta, ushapata? Nenda pale ukawasaidia.
Nafanya. Kwa hiyo ukisoma coaching, unasoma coaching. Yaani mbinu ni zile zile. Kwa hiyo unaweza ukachagua sasa mimi na coach kwenye career, mimi na coach kwenye life, na coach mahusiano au na coach mpira. Ingawa of course mpira kuna technicalities za kimpira zenyewe ambazo mimi naweza nikakosa.
Za kimpira, yeah.
Ila najua jua mpira.
Okay.
So kijana kama huyo, I think ni hiyo puzzle nimewahi kukutana nayo kwenye one of the sessions ambazo nafanyaga na vijana, kwa sababu huwa nafanya career coaching kwa vijana pia, teens ambao hawako hata chuo bado. Kwa hiyo one of the questions ambayo niliulizwa ilikuwa kama hilo, kwamba mimi personally napenda tena mtu yuko kwenye academy.
Okay.
Yes, mimi napenda mpira. Ila wazazi wangu wanataka niwe nisome, niwe na degree, niwe na masters. Kwa hiyo nikampa mfano, nikamwambia sisi wa generation yetu ya millennials wengi tulipata bahati mbaya, naweza kusema kidogo, kwa sababu wazazi wetu walikuwa wanaamini kwenye wanachoamini na wanataka tufanye ambacho wao wanaamini. Ila dunia sasa imebadilika sana.
True.
Ingawa bado kuna wazazi wa hivyo pia ambao wanataka mtoto awe kama yeye. Hivi unajua watoto wa madaktari wengi ni madaktari.
Yeah, true.
Watoto wa walimu wengi ni walimu.
Wengi ni walimu, yeah.
Mimi babangu na mamangu wote walikuwa walimu.
Lakini wewe ni career coach hapa sasa hivi.
Bado nafundisha ujue.
Bado njia ni ile ile.
Niko mule mule, niko mule mule.
Njia ni ile ile.
Kwa hiyo tukajikuta kwamba unajikuta unafanya ambacho wazazi wanataka ufanye.
Yeah.
Kwa sababu wao ndio wanachokijua.
Na wanaona kwamba kwao kwa sababu wanakijua it's comfortable.
Na ulifanikiwa kwao wakakusomesha kwamba wewe unaona sisi tunaishi maisha, watakuuliza maswali magumu sana. Wewe unaona sisi maisha tunaishi sio mazuri. Wewe unaona kama tunakusomesha shule nzuri. Unataka ukafanye huo mpira ukusaidie nini? Umeelewa eh? Kwa vitu kama mpira, wasanii hawa wa music, zamani ilikuwa sio fun, hiyo sio career.
Wanatuletea uhuni wewe.
Uhuni, au artists wanaochora, unatuletea uhuni, umeona? Kwa hiyo mtoto huyo alivyoniuliza hilo swali ambalo kama la kwako, mimi nikamuuliza nikamwambia, kumbuka wazazi wako na wewe mtaishi nao muda mfupi sana kuanzia sasa hivi.
Sad truth.
Sad truth. Wewe na wazazi, you have a very short period together. Yani the suffering you're gonna have kwenye career yako, they won't be there. Yani wazazi wako hawatakuwepo. Kwanza watakuwa wanakushangaa kwa nini unasuffer. Eh? Kwa nini unateseka? Kwa nini huna furaha na hiyo kazi? Wanasahau kwamba wao ndio walikuwa wanakupush uende kwenye hiyo career.
Yeah.
Kwa mimi ambacho nashauri kijana kama huyo, ile tunasema Allan anaita nini? Ni gut feeling, eh?
Yeah, what do you want? Yani unachotaka wewe unakijua wewe, hamna mtu mwingine anakijua, whether ni mzazi wako, ni mpenzi unayempenda umempa moyo, yani hakuna mtu mwingine yoyote anayejua wewe unataka nini.
True.
Let's say mimi nime knock your door, nimeshaongea nawe kwenye simu. Nami ni office. Naongea na wewe sasa mimi ndo yule kijana sasa.
Aya, ngoja nikuulize maswali yangu sasa. Sawa, nitakuuliza kwa hiyo sasa hizi unasomea nini?
Mimi sasa hivi nasomea insurance.
Insurance. Okay. Na wewe maisha yako ya baadaye, future yako unaiona unataka uwe unafanya nini ili uwe fulfilled, uwe na furaha. Ukiamka asubuhi unatamani kwenda kufanya hicho kitu, unataka unafanya nini?
Nataka niwe mchezaji mpira wa kulipwa kama Samatta alivyo.
Wa miguu, wa kimataifa. Sawa kabisa. Hii degree yako unayosoma sasa hivi ya insurance, unaiona ikikupeleka kule?
Hapana.
Sasa ili upate hiyo stage, yani ufike kwenye hizo viwanja vikubwa vya mpira kama Samatta, unadhani unajua unachotaka kufanya?
Hapana.
Haujui. So unatakiwa uanze kutafuta. Unaona hapo tunaanza kuongelea weakness, eh? You know what you want but you don't know how to get there. Umeona? Kwa hiyo nitaanza kukurudisha nyuma sasa. Tumwangalie Samatta. Yaani one of the things nitakuwa nakufanyia, nitakupa assignments pia. Umenitajia mwenyewe Samatta. Mimi nilikuwa simjui. Naomba ukasome kuhusu Samatta. Uzuri sasa hivi tuna open, ziko mtandaoni.
Taarifa ziko mtandaoni.
Jifunze Samatta anaishije. Angalia siku ya Samatta anavyoanza asubuhi akiamka. Anaamkaga saa ngapi? Anafanya nini akiamka? Muangalie miaka 5 au 10 nyuma kabla hajawa Samatta unayemuona leo. Alikuwa akifanya nini? Kwa sababu vitu havioti.
Yeah.
Havijitokezi tu leo umeamka Samatta ameamka amejikuta yuko huko aliko.
True.
People start somewhere from somewhere. Kwa hiyo ufike kule kuna vitu vinaweza kujenga leo. Nakumbuka kama kuna career ambayo iko na short time kuliko zote. Sijui kuliko zote au zaidi ambayo mimi najua.
Exactly, upo sahihi. Ni football.
Ni football. Yani you have a very short window ya kucheza.
Tulikuwa tuna session na Himid Mao episode ya 16 I think. Alituambia hivyo hivyo kwamba
Yeah, very short.
Very short time.
career mchezaji ni almost miaka 10.
Yani hiyo sasa imagine 10 sasa hivi wewe unasoma degree. Unaona utatoboa kweli? Yaani umalize degree, una miaka mingapi sasa hivi?
Sasa hivi na miaka 22.
22. Na uko mwaka ngapi?
Niko mwaka wa pili.
Mwaka wa pili. Kozi yako ni miaka mingapi?
Miaka 3.
3. Kwa mpaka una graduate utakuwa na miaka 23, unaenda 24. Alafu ujue, unajua kama wachezaji wakifika miaka 25 wanaanza kuitwa wazee.
Exactly.
Exactly, yes.
Do you know that, eh?
Kwa sababu ndo unanilielewa inaanziaga pale prime.
Sasa kama yeah, wanaanza kushuka. Either anapanda sana na kwa juu au anaanza kushuka. Kwa hiyo unatakiwa ujiangalie. Kwa mimi kwa mfano wewe na miaka yako 22 na uko chuo unasoma degree, unapenda soka na hujaanza process ya kujipeleka kwenye soka. Achana na hiyo kitu. Au utatoboa. Of course. Utatoboaje?
Yeah, huo ni ukweli mchungu kwa sababu wewe unataka kuwa kama Samatta.
Utatoboa. You are old already. Samatta started very very early.
Samatta alianza akiwa na miaka 10 na ngapi huko sijui.
Yaani utatoboa.
Lakini tunapunguza miaka siku hizi.
Hata kama tunapunguza.
Mwili utakatana na miaka yako. Yaani unajua unasema mimi na miaka 22 afu mwili wako una miaka 40 tayari.
Huo ni uchungu, ni ukweli mchungu.
Kwa mimi nitakwambia ukweli kwamba wewe kwa miaka yako na kwa hiyo career ambayo unadhani unaipenda, kwa sababu sasa kuna vitu unapenda hapo wenyewe havikupendi. Wewe unapenda soka lakini it's not for you. Ama you are late to pursue that thing.
Au labda kuna njia nyingine unaweza ukatekeleza unachokipenda lakini probably sio kwa kucheza.
Sio kuwa mchezaji. Kawe coach.
Kawe coach ama kawe part of the football club.
Au do something just in the football space. There's a lot nowadays.
Mimi jamani nikilala nikiota
Unataka kucheza.
Ni kucheza.
namuota niko na Maguire.
Sasa wewe ukiamka, wewe mpaka umalize nani degree yako ya insurance, ukija kutosi utakuwa veteran. Watu wanaitaga ma veteran wale.
Ni jina zuri na hapa baada ya kuambia wazee, wanakuwa maveterani, yeah, hivyo.
Si utakuwa unacheza na wazee wenzako sasa. Manake wewe ndo unaanza soka, wenzako ndo wanamaliza.
Wana retire.
Sasa blaza, kuna yule mchezaji alichezaga Simba alitoka Kenya, yule tuliambiwaga na miaka 25.
Sasa wewe unajua umri wake?
Hapa bado anacheza, sio yuko kwenye ligi au ameacha?
Wewe unajua umri wake?
Wewe ulikuwepo.
Wewe ulikuwepo?
Unabisha ulikuwepo.
Unabisha ulikuwepo?
Miaka 25.
Kwa hiyo wewe mimi nataka kukwambia, yani hapa nakuonyesha, nimekuonyesha threats zilizoko mbele yako.
Okay.
Threat yako ya kwanza ni age. The timeline yako, yani time limit yako iko hapa tu na wewe. Yaani ukiamka tu ukasema ndo unaanza mambo ya football. Unaanza kabla hujajua, muda ushakukata. Kwa hiyo bora focus mambo ya insurance tu. Au kama na yenyewe yapendi, tafuta niambie kitu kingine ambacho unakipenda. Twende huko.
Kwa kweli umenivunja moyo, ngoja nikafikirie kwanza nyumbani afu nitarudi tena
Pole sana. Utanipigia simu.
Tutaongea.
Ila langu lazima unilipe leo.
Lazima ulipwe, lazima ulipwe.
Ila session ya leo tunalipa. Hautatoka bure.
Kwa hiyo hapo mimi nilichojifunza kwenye hii conversation fupi ni kwamba kuna wakati watu wanatakiwa waambiwe ukweli.
I say.
Kabisa.
Whether huo ukweli utawatoa machozi ama utawavunja kiasi gani. Na hii inanifanya mimi nikuulize, kuna watu wengine hawakurudi tena kwako baada ya kuambia ukweli?
Wengi tu.
Hawarudi kwa sababu hawataki ukweli. Na wasiporudi, ila ubahati nzuri kwamba hatarudi saizi, ila baadaye anarudi.
Kuna siku tu
Yaani kuna siku anapigwa, alafu watu ambao walimshauri labda nitafute, wanamrudia. Kwani vipi uliongea naye? Yaani alishindwa kusaidia,
Alizingua sana bwana. Siku ya kwanza nimekutana naye aliniambia hivi.
yani si alafu baadaye akikuona kwenye TV au kwenye podcast kama hivi, anasema anarudi tena.
Yeah.
Kwa sababu bado amekwama, hajapata solution.
Kwa hiyo swali kazi jibu. Majibu tuliyopata hapa ni mengi. Tumepata majibu mengi, ikiwemo kikubwa ambacho mimi naona ndo kimebeba kila kitu ni kufanya self reflection, kujua nini unachokihitaji na pia kutafuta mwongozo.
Unakipataje?
Yeah, kwa sababu kitu kingine ambacho mimi huwa napenda kuambia vijana ni kwamba ukiwa unaenda mjini unaanza kucheka.
Nitakuwa najua unachotaka kusema.
Sio swala la kugongwa, hili ni tofauti kidogo. Hili ni tofauti kidogo. Ukiwa unaenda mahali afu ukapotea, wewe unakata tamaa.
Hapana.
Manake una either utarudi uanze mwanzo ufuate maelekezo upya, au utatafuta mtu utamuuliza atakuelekeza. Lakini sio kwamba eti
Utarudi nyumbani.
Huwezi kukaa chini.
yani huwezi kusema kwamba kwa sababu nimepotea basi acha niende zangu home siendi tena.
Unarudi nyumbani kwa sababu nimepotea. Nirudi nyumbani.
Yani kwa ufupi huwa haiwi hivyo.
Correct.
Kwa hiyo lazima utatafuta, either utarudi uanze kufungua manual usome upya, au utafute mtu akuelekeze.
Umuulize.
Na huo ndio ukweli kwenye maisha, kwenye career, kwenye kila kitu. Pale ambapo unaona umepotea, hatusemi kwamba utapotea siku zote. Unaweza ukatafuta maelekezo, ukasoma vizuri manual tangu mwanzo, ukasoma utangulizi, unakumbuka?
Na dibaji.
Vizuri ili uweze kunyoka unakuelekea, au hata kama hapo katikati ukakutana na ile realization kwamba
Nyoka. Pale pale ulipokwamia ukaulizia ukafika.
utatafuta mtu atakuuliza, atakuelekeza na utafika unakoenda. Kwa hiyo ni muhimu sana kufanya self reflection, kutafuta mtu akuongoze ili uweze kufika kule ulipo.
Na kuongezea hapo kwa hiyo point, kila kitu ambacho ukijui leo, kuna watu wanakijua.
Yes, exactly, yeah.
Trust me. Yaani kila ambacho wewe hukijui leo, kuna mtu yuko miles kidogo tu saa nyingine, maybe one phone call away, anakijua hicho kitu.
Kabisa.
Kwa sasa choice ni ya mtu sasa, unataka uteseke kwa kukitafuta mwenyewe, ukasome manual kuanzia dibaji, ama upige simu moja, mtu akwambia you know what, hapa unaenda unapita hapa.
This is it, yeah. Unapita hapa, yeah.
This is it. Yeah, kwa hiyo bado tunafanya maisha yanakuwaga, matokeo ya maisha yetu yanatokana na choices. Yakiwa mabaya, it's all about your choices. Yakiwa magumu, it's all about your choices.
Choices, yeah.
Yakiwa mazuri, ni choices.
Choices pia.
Yaani kila kitu kinaenda na machaguo yetu. Kwa hiyo unachagua nini? Lakini pia watu wabahili ambao wanaona kuinvest kwenye career coaching ni gharama, it's a choice.
Maybe wako na fallback plan ama wako na alternative ya huyu mzee wake huyu jamaa.
Yeah, maybe they have. Yeah. So ni choices tu.
Kwa wataalamu.
Kwa wataalamu, maana mtu ana mganga wake utamwambia aje kwenye coaching. Anaona mimi mganga ameshaniambia ni hivi. Alafu unajua issue ya waganga, kwa nini watu wanafuata sana tofauti na sisi tukiwashauri? Kuna vitisho, yani kwamba usipofanya, yani ukikosea masharti ya mganga, it's not only kwamba hutafanikiwa jambo lako, ila kuna maisha, kuna kipande and death, kuna kitu kitaharibika.
Utaharibu zaidi. Ndio ile nilisema, yani inakuwa the matter of life and death.
Kwa mfano nakwambia hivi, usipofanya hivi nilivyokuambia, unaweza ukaota mapembe au ukaota sijui mkia. Yani sasa ukianza kudhani yote mkia, kwa mtu sana anakuwa anafanyia kazi saikolojia yake iko kwenye matokeo yale mabaya ndo anayakimbia.
Au mtu akafa kuliko.
Au utakufa.
Oh, yeah.
Kwa hiyo vile vitisho ndo vinawafanya watu wanafuata. Sisi hatutishi, tunakuwa tu ukweli. Kama wewe nimekwambia hiyo career haikufai, achana nayo, umeshachelewa. Mtu anaona kama nimezingua, basi unapotea, unanighost na kupigia mteja wangu vipi, tunaendelea na session ikija.
Na movie hizi movie ndo na movie tunazoangalia ndo zinaniharibu mimi kijana.
Unapotea.
Wanaosemaga they don't take no for an answer.
No, you just want a yes.
I don't take no for an answer.
Unataka kuwa ni mchezaji wa miujiza labda.
Yeah, hapo itabidi tuende kwa mganga.
Victoria, asante sana kwa kuweza kutubariki na madini hapa.
Asante. Shukuru sana pia kwa kunipa nafasi ya kutoa madini.
Yeah.
Yeah, sababu
Na
Uzuri si ni majirani.
asante pia.
yeah, ongera kwa Youth Spark.
Yeah, muda asante. Yeah, Youth Spark ni kwa ajili ya kuwasaidia vijana, kuwapa ambacho hawana uwezo hata wa kukilipia ili watoke walipo.
Yeah. Yeah.
Tunatamani wapate zaidi.
Tuwape nini tena jamani?
Mungu akupe nini wakuombe.
Mungu akupe nini? Yeah. Ukitaka career coach yuko hapa. Najua unahangaika na kichwa kinauma, bosi, maneno mengi. Career coach yuko hapa. Kama umeshaingia kazini uko na miaka miwili mitatu, huu ndo wakati wenyewe kutafuta career coach ili usisubiri mpaka miaka 10, 20 alafu baadaye, yeah, usikwame zaidi.
Asubiri akwame zaidi. Yeah.
So yuko hapa.
Na kuna uwezekano wa kuenjoy kazi je.
Exactly.
Nache Nest Hub imetukutanisha na Victoria, na hiyo ni proof ya kwamba kazi yao wanaoifanya ni nzuri na ina matokeo. Wameanzisha hii co-working space ambapo Victoria baada ya kuviona viota akavikimbilia, imetatua changamoto yake ya kupata sehemu ya kufanyia kazi. Kwa hiyo wako na ofisi yao hapa, hata wewe pia unaweza ukapata space inayokufaa kwa ajili ya kazi yako ambayo unahitaji kuifanya. Startups, ama tu wewe unahitaji tu sehemu tu ya makelele ofisini, unataka tu kutafuta sehemu tulivu, they have space for you. Office, yes, boardroom, unahitaji ofisi kama akina Victoria hapa hivi, you can get it here.
Boardroom.
Viota vipo, boardroom ipo pazuri.
Na ni pazuri.
Mimi nawaambiaga watu kulia view ya bahari, kushoto view ya jiji.
Pazuri sana. Yes, yani you get
Umeona?
True that.
everything. Ukiwa na stress humu bwana, hatujirushi kwenye magorofa. Tuna enjoy tu.
Na session zetu zinafanyikiaga hapa, always zinafanyikiaga hapa, na ndio maana tunaona madini yanayotoka hapa yamenyooka kwa sababu tuko sehemu tulivu.
The best view.
Klub A to Z. Swali, kazi, jibu.